Kaanza stori nyingi, lakini baba wa watu huyu mwema, mara moja kwa simu moja tu tuliyompigia akasema niko tayari wakati wowote, njoni mnunue. Tunakupongeza sana. Na akaniambia msiache kukata hata shilingi moja ya kodi ya serikali. Moyo wa namna hii ni wa kipekee. Mimi naamini huyu mbinguni atafika kwa sababu ni mwaminifu. Na wewe ndugu yangu, mimi sitaki kufundisha matumizi ya fedha. Lolote jema unaloliona kwa ajili ya matumizi yako kafanye. Lakini mfumo wa uchumi wa madini unasema hivi, ukipata fedha kwenye madini wekeza kwenye kitu kingine. Inaitwa diversification of economy. Yani usiwe tu ukachukua hela yako tena ukarudi, uwe na kitu kingine. Kesho ukikosa wajukuu zako waone baba alichimba madini yalileta hiki. Nakutakia kila la heri. Mungu akubariki sana, akutunze sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, njoo bana tupige picha na meza kuu na huyu bwana. Kabisa. Na ule mzigo uje sasa. Tunaanza makabidhiano hapa. Alafu tunasainiana hapa hapa mbele yenu hadharani. Tutaweka utaratibu wa namna ya kumlipa, hela zake zitalipwa benki. Msimfuate nyumbani hata kuwa na mia. Mkienda nyumbani mtaambulia mgorore.
Makofi na vigelegele unapoleta ule mzigo. Na huyu bwana aliyebeba anataka kulemewa kabisa, kilo nyingi za bluu.
Sogea, sogea, sogea. Wewe sasa unatukabidhi sisi. Tusogee hapo. Nadhani tukae hapo wa kamera.
Tuache nafasi ili aweze kuonekana.
Wapi?
Amesindikizwa na kamati ya usalama ya wilaya ambayo kimsingi ndio anafanya nayo kazi. Mtaonyeshwa kwanza akabidhi mzigo wenyewe. Mheshimiwa Waziri amepokea makofi mengi mengi tafadhali.
Baada ya kusubiriwa kwa hamu, sasa hivi sasa ni tukio la kukabidhiwa kwa madini sasa kwa serikali linafanikiwa namna hiyo, mwenye madini yake akikabidhi kwa serikali, ambapo serikali inanunua madini hayo kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 600 hivi, ambapo kilogramu 9 na gramu 27 za kwanza za Tanzanite hiyo zinagharimu shilingi bilioni 4 milioni 368 milioni 368 kama nilivyosema, pamoja na kiasi cha shilingi 649,470.
Zigo la kilo 9 alafu liko la kilo 5 liko na Mheshimiwa Naibu Waziri. Hiyo ni Tanzanite ikianguka manake asante sana. Mheshimiwa Waziri amekamata yote mawili, ameshika yote mawili, anakabidhi sasa makabidhiano hayo. Tutaingia kwenye nyaraka rasmi. Haya, inue watu wayaone pale, nchi nzima na dunia nzima ishuhudie. Kwa wale wasiofahamu, hayo ndiyo madini ya Tanzanite.
Lakini jiwe la pili lenye uzito wa kilogramu 5 na gramu 103 lenyewe lina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 375 pamoja na shilingi 503,233.
Usione kama ni jiwe la kawaida, thamani yake ni kubwa sana, hapo tutajua baadaye. Rais wa FEMATA, asante sana. Naam.
Makabidhiano hayo namna hiyo, Waziri Dr.
Mheshimiwa Waziri anamkabidhi Naibu Waziri wa Fedha pale
Biteko, lakini vile vile naibu waziri wa fedha.